Kipindi cha uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kumheshimisha mtu mweusi ambaye alikuwa ni mtumwa na akajiunga katika dini ya Kiislamu, na ndiyo akawa mtoa azana wa kwanza katika dini ya Kiislamu. Huyu anafahamika kwa jina la Bilal, na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza historia ya Bilal, kuzaliwa katika familia ya kitumwa, kuweza kuwa mtumwa, na tena aliweza kuabudu masanamu na mwisho wa siku akataka kuwa Muislamu. Ndipo matatizo yalipomkuta, kupigwa, kugalagazwa na kuweza kuwekewa jiwe la moto katika kifua chake ili aweze kuukana Uislamu, lakini mwisho wa siku Bilal akawa Muislamu. Twende sote mwanzo mpaka mwisho katika kisa hiki cha kusisimua. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Bilal ibn Rabah alizaliwa mnamo mwaka wa 580. Alizaliwa pale katika mji wa Maka, na baba yake na Bilal alifahamika kwa jina la Rabah na mama yake na Bilal alifahamika kwa jina la Hamama. Baba yake na Bilal, Mzee Rabah, alikuwa ni mtumwa wa ukoo wa Bunu Jumaa, ambapo hapo ndipo alikuwa akifanyia kazi yake ya utumwa, huku mama yake na Bilal inasemekana alikuwa ni mtu kutoka katika familia ya Abisinia, ambapo naye aliweza kutekwa baada ya tukio la mwaka wa tembo, kisha akapelekwa katika ukoo wa Bunu Jumaa, ambapo hapo ndipo baba yake na Bilal alipokuwa anafanyia kazi. Kwa hivyo watumwa hao wawili wakaweza kuonania hapo na baadaye wakawa wapenzi, ndipo alipoweza kuzaliwa Bilal. Hivyo basi Bilal aliweza kuzaliwa katika familia ya kitumwa, akikuta mama na baba yake wote ni watumwa. Kwa hivyo na yeye moja kwa moja akawa ni mtumwa. Kutokana na Bilal kuwa ni mtoto wa mtumwa na yeye ni mtumwa, hivyo akaanza kufanya kazi chini ya Umaya ibn Khalaf. Bilal alikuwa akimtumikia katika kazi mbalimbali na zingine zilikuwa ni kazi nzito kweli kweli, lakini kulingana na umaridadi wake Bilali tena alikuwa ni mtu mwenye nguvu, kwa hivyo kazi hizo aliweza kuzifanya vyema kweli kweli, na tena akaanza kupendwa na watu wengi kweli kweli. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza Bilali ni ubaguzi wa rangi, kwa sababu yeye alikuwa na rangi nyeusi na wengi wao walikuwa ni Waarabu. Lakini kiongozi wake Umaya yeye alimpenda sana Bilali, hivyo akaamua kumkabidhi ufunguo wa madhabahu ambayo huwa wanakwenda kufanyia ibada zao. Na hapo ndipo watu wengi walijiuliza kwa nini Bilali anakabidhiwa ufunguo wa madhabahu na watu wengine Waarabu wapo. Lakini bosi wake na Bilal, Umaya ibn Khalaf, akasema ya kwamba kijana wake ni mwaminifu, hivyo anamwamini zaidi. Na hapo Bilali akaanza kuabudu masanamu katika madhabahu hayo, na kila ukifika muda wa ibada anafungua madhabahu hayo, na kisha waumini wote wanaingia kusali katika masanamu, na kisha baadaye yeye ndiye ana ufunguo anafunga. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Bilali. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, akili ya Bilali ikaja kubadilika baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotangaza dini ya Uislamu, na Bilali akaachana na ibada ya masanamu na kutaka kuwa Muislamu. Taarifa hizo zilipoweza kumfikia kiongozi wa Bilal ambaye anafahamika kwa jina la Umaya ibn Khalaf, akachukizwa sana na taarifa hizo. Na tena Abu Jahal, baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliweza kumjaza sumu sana Umaya ibn Khalaf kwamba Bilal anawezaje kuwa Muislamu, hivyo aweze kumwadhibu. Na Umaya moja kwa moja aliweza kushikwa na hasira na kuanza kumwadhibu Bilal akisema ya kwamba kijana, nimekukuza mimi na ulikuwa ni kijana mwema, imekuweje unataka kuweza kunisaliti? Kutokana na Umaya kuweza kuchukizwa zaidi na Bilal, akaamua kumburuza Bilal kutoka nyumbani kwake mpaka katikati katika jiji la Maka kwenye uwanja, huku watoto wakimtukana Bilal na kuweza kumzomea. Bilal alipoweza kufikishwa katika uwanja huo, alichapwa zaidi mijeredi na tena akaambiwa aweze kuikana dini ya Kiislamu, lakini Bilal alikataa kata kata kuweza kuikana dini ya Kiislamu. Yeye alikuwa akisema ya kwamba Allahu waidu, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni moja. Na hapo Umaya aliweza kuchukizwa zaidi, akaanza kumtandika kweli kweli. Bado Bilal aliendelea kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni moja. Ndipo Umaya akakasirika zaidi, akaamua kumgalagaza Bilali kwenye mchanga, lakini Bilali bado akaendelea kusema ya kwamba Allahu wahidu, kwamba Mwenyezi Mungu ni moja. Ndipo Umaya akawaamuru wafanyakazi wake wengine waende wakachukue jiwe la moto, na jiwe hilo la moto lilipoweza kufika, wakaambiwa umwekee Bilali katika kifua chake. Na hapo Bilal aliwekewa jiwe la moto kubwa kweli kweli kwenye kifua chake, na hapo Umaya alitegemea kwamba Bilal ataweza kukubali kuendelea kuabudu masanamu, lakini Bilal akakataa kata kata, japo kawekewa jiwe la moto, akiendelea kusema ya kwamba Allahu wahidu, Mwenyezi Mungu ni moja. Umaya ilimuuma sana kauli hiyo na aliamini kabisa kijana wake amebadilika. Habari za kuteswa kwa Bilali ziliweza kuwafikia baadhi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wakaamua kumjuza Mtume ya kwamba kuna mtu anateswa kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Na hapo Mtume Muhammad akaamua kumtuma Abubakari aende kwa Umaya waweze kujadiliana jinsi gani ya kuweza kumwokoa Bilal. Hivyo Abubakari akaenda moja kwa moja kwa Umaya na kuweza kufanya naye mazungumzo na kukubaliana kuweza kuwauzia Bilal. Hivyo Bilal akaweza kubadilishwa, akauzwa moja kwa moja, akaondoka chini ya himaya Umaya na akaenda kuwa Muislamu na akawa katika msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kule tayari ameshaweza kukiuka masharti yao. Hivyo ndivyo Bilal alipoweza kutolewa katika uongozi wa Umaya katika utumwa wake wa miaka mingi kweli kweli, na akawa miongoni mwa Muislamu ambaye ni bora na thabiti. Hata katika safari ya Madina baada ya Maka kuweza kuchafuka zaidi alikuwepo, na walipoweza kufika Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru vijana wake waweze kutengeneza msikiti wa Madina, na baada ya msikiti huo kuweza kumalizika, bas ndipo Mtume Muhammad akatazama vijana wake akaona wengi ni Waarabu, lakini Bilali peke yake ndiye akawa ni mtu mweusi. Hivyo akamwamuru Bilali apande katika msikiti wa Madina ambao umeujenga wenyewe aweze kutoa azana. Na hapo Bilali alipanda juu ya msikiti na kuweza kutoa azana. Hakika azana hiyo iliweza kuwafikia watu wengi kweli kweli, sio tu azana, lakini pia alikuwa na sauti nzuri ya kuweza kuwazini. Alikuwa ni mtu mwenye kipaji kikubwa cha kuweza kutoa azana, na ndio Muislamu wa kwanza kuweza kutoa azana. Bilal mtumwa ambaye aliweza kunusuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampa daraja la juu. Hakika huyu ni miongoni mwa mtu ambaye atakumbukwa zaidi katika dini ya Kiislamu. Tukirudi katika maisha yake binafsi, Bilal baada ya kuweza kutoka katika utumwa aliweza kumuoa Hindi. Huyu sio yule ambaye aliweza kuhusika na kifo cha Hamza, hapana. Lakini pia Bilal aliweza kumuoa mwanamke mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Hala bint Alfi, ambao hao ndio walikuwa wake wa Bilal. Lakini kifo chake kiliweza kutokea mnamo Machi 2 mwaka wa 604 akiwa na umri wa miaka 59 mpaka 60 hivi. Kwa hivyo aliweza kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja akaweza kufariki Hamza, na ndipo akafata Bilal. Hiyo ndio historia fupi ya Bilal. Hii ni Best TV, mtazamaji wa Best TV, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na kisa hiki.